Katika jumla ya mambo ambayo yanatakiwa Waislamu wote wafahamu nchini ni wale ambao wanakusudia kufanya amali ya hija kujiandikisha kwanza katika taasisi mapema na kuweza kulipa kwenye taasisi wanayotaka kuitumia kuwaleta huku kutekeleza ibada ya hija, walipie mapema na waweze kujikusanya kusanya mapema. Tumekuwa tunapata tabu kwa watu kuchelewa kuja kulipa baada ya mwezi wa Ramadhani, jambo ambalo kwa sasa na kwa taratibu za Saudi Arabia katika kupitia Wizaratul Haji hakuna mambo hayo sasa hivi. Sasa hivi inatakiwa ikifika mwezi wa Shaabani kila jambo liwe limekamilika. Kwa hiyo tunawahusia tena kama tulivyowahusia mwaka jana katika mikutano mbalimbali kwamba wajaribu kujikusanya haraka haraka na waweze kulipia katika taasisi wanazotaka kwa haraka haraka kabla ya mwezi wa Ramadhani, ili waweze kuhesabika kwamba tayari wameshaingia katika amali ya hija. Wasiwe na ile kutaka kufanya jambo kama zimamoto, isiwe katika hali ya namna hiyo. Na pia tunawahusia na tunawanasihi wale ambao wanataka kuwasaidia watu wao kuja kuwapa waje wa hiji, basi na wao wawasaidie mapema, wasiwacheleweshe mpaka zikafika kipindi ikawa ni tabu, taasisi ikawa zinahangaika na hata sisi watu wa baraza tukahangaika katika namna ya kuombaomba kila mara. Mwaka jana ilifikia mpaka kumwomba rais akatuombea. Mwaka huu pia tulimuomba, na mimi mwenyewe nilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kuja huku. Haya mambo ya zimamoto, tunaomba Waislamu sasa tuanze kufahamu kwamba mambo siku hizi yanakwenda kidigitali na mambo yanakwenda kitaalamu, na lazima tufate sharti na maelekezo ya Wizara ya Hija iliyoko huku Saudi Arabia, ambayo maelekezo hayo yanapokelewa na BISA, yani Tanzania Haji Mission, pamoja na taasisi na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo tunawatangazia mahujaji wapya watakaokuja mwakani biidhnillah, walipie mapema kwenye taasisi wanazotaka kwenda nazo, na wafanye haraka kufanya hivyo, wasichelewe na waondoe mazoea. Na ndio maana nilikuwa na slogan nikisema kwamba watu wajitambue, wabadilike, waache mazoea. Kwa hiyo watu waache mazoea sasa katika hija ya kulipa mwezi wa Ramadhani, mfunguo mosi, mfunguo pili. Masala hayo yamekishapitwa na wakati, hakuna tena. Mwisho wa kulipia haswa ni mwezi wa Shaabani, kwa sababu ndio kipindi ambacho kimetolewa na Wizaratul Hajj. Wallahu waliyu tawfiq. Mwenyezi Mungu awasaidie na wajalie muweze kutekeleza jambo hilo kwa haraka.